Mambo vipi bro?
Kaka poa sana.
Bwana, unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Frank Emili.
Frank Emili, nakuona umekuja na dogo hapa lakini mnaonekana njia tofauti, inakuwaje?
Au mjomba, sijui kila mtu ana mapenzi yake, kwa hiyo unampa mtu huru.
Wewe mmetoka nyumbani kila mtu kivyake.
Tumetoka nyumbani, hamna mjomba wangu nakaa naye, nimetoka naye nyumbani, anafanya kile ambacho anajisikia kufanya.
Ye uwe wekundu wa Msimbazi ameutoa wapi?
Mapenzi yake mwenyewe kutoka katika moyo, unajua huwezi kumlazimisha mtu.
Na kwa kukaa na wewe ambaye wewe ni Yanga lialia kabisa, hajawahi hata kubadilika kidogo.
Ah, hajawahi kwa sababu pale nyumbani kuna TV mwenyewe anafuatilia, anasikia sikia sike na Kagere kina Chama, kwa hiyo mwenyewe amependa kufuatilia hao, na mimi nikampa option hiyo nyumbani.
Kwa hiyo inalazimika uingie dukani mnunulie jezi na nini.
Ya, kumsupport, si unajua? Lazima umsupport mtoto ili naye ajisikie kwamba
Na jukwani sasa mnaenda kufanyaje?
nitakaa naye.
Kibingwa au sio?
Nitakaa naye.
Lakini kwa ukicheki hapo kati ya wewe na dogo hapo nani anarudi nyumbani analia leo?
Ah, hii nusu nusu, ujue mechi za Simba na Yanga mara nyingi hazitabilikagi. Yaani ni mechi ambazo ziko nusu nusu. Simba anaweza kawa vizuri lakini mwisho wa siku ushindi kwa kwenda kwa Yanga.
Hebu niachane na wewe. Eh bwana, kati ya wewe na anko nani leo anaenda kulia? Anaenda kulia leo.
Anko.
Anko anaenda kulia?
Eh.
Kwa nini?
Sababu sisi ni bora.
Nyie mko vizuri?
Ndio.
Unaenda unamtegemea nani pale kwenye kikosi cha Simba?
Namtegemea Lucy Nixon.
Nixon.
Eh.
Ndio anaenda kumuua anko.
Eh.
Au sio?
Ndio.
Mpe salamu anko sasa, mwambie kabisa anko, tunarudi lakini wewe ndio utakuwa unalia, mimi niko na shangwe.
Utakuwa unalia, mimi nitakuwa nacheka tu.